Namalizia kwa kuwaomba tena ndugu zangu watendaji wa ardhi, siwatishi. Maana mimi mwakani Mungu akipenda nikienda kugombea nikirudi sina uhakika nitakuwa wizara hii. Lakini ningependa sekta ya ardhi iendelee kuwa nyoofu kama ilivyo. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli kwamba hapa sasa MMEINGIA kwenye 18 zangu. Mimi ni eyes on, hands on. Niko na nyinyi, nitakula sahani moja kila siku. Mimi simvumilii mtu. Kwa hiyo naomba mjirekebishe ili mkafanye kazi kwa weledi. Katika kipindi changu cha kufanya kazi ndani ya wizara hii kwa miaka hii minne, nimeona mengi sana na madudu makubwa mnayoyafanya. Mnafanya mambo ya hovyo kweli. Hizi double allocation alizosema katibu mkuu na naibu waziri bado ziko mpaka leo. Inawezekanaje watu wazima mkamilikisha kiwanja kimoja kwa watu watatu na mmesoma? Kwa nini? Inawezekanaje eneo lililokwisha pangwa na kupima mkapanga tena na kupima mara ya pili? Leo watu wanashindwa kupata hati zao Ubungo na Kinondoni kwa sababu eneo moja lina michoro zaidi ya mitano. Sasa mfumo wa kompyuta unakataa. Kwa hiyo ndugu zanguni, najua wote mnaniangalia, mambo haya mnayafanya sana. Acheni, mtaungua. Tuna mahakama sasa hivi ya wahujumu uchumi. Kusababisha double allocation ni hujumu uchumi, tutakupeleka tu. Msifikiri ni jambo dogo. Kwa hiyo acheni haya mambo, bado yanatuchafua katika baadhi ya miji. Tumeanzisha hata utaratibu wa utoaji wa mifumo hii ya kompyuta Dar es Salaam Kinondoni. Lakini kama hamjui nyinyi wa Kinondoni na Ubungo, yule mtaalamu aliyefunga ule mfumo kanifungia mfumo kwenye simu yangu, huwa nawaona. Kwa hiyo kila kazi utakayopokea unatakiwa kumpasia mwenzako. Mimi najua kazi imeingia kwa nani leo Ubungo na nani ambaye ameganda na makaratasi mengi au na kazi nyingi kwenye mfumo, nawaona. Na nimefuatilia, nimegundua wengine hamtaki kuirusha kazi iende kwa mwingine mpaka uwaone wale wenye kazi yao mmoja mmoja umuombe hela. Nyinyi mjue tu watu wa Ubungo na Kinondoni na wa Dar es Salaam, kwenye mfumo ule mimi ninao mfumo kwenye simu yangu, naona kila kazi zinazoingia na nani anakwamisha. Siku moja nitakupigia simu nikupe siri yako, kila mmoja kwa jina lake. Mnatafuta hela. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumeyaona mengi.